Hello, habari, this is Kalisha's Chobis. Here we are, Chobis Unatizama Maks Media.
Twins.
Usisahau kusubscribe kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Hopefully umeenjoy interview yetu. Sisi ni Chobis Twins.
Thank you.
Kifamilia, amekuwa mzazi na anatarajiwa kupata mtoto mwingine. Kwa hiyo ile ladha ya mimi na Vanessa, kama ikitokea akarudi, maybe tunaweza tukafanya kitu, lakini ningependa kwenye albamu hii uweze kwenda kusikiliza. Unajua album ina kitu kimoja, album pengine unaweza kufanya nyimbo 15, inaweza ikaiti nyimbo moja au mbili mara nyingi, umeelewa? Kachunguze karibia album za watu wengi sana, utakuta kwamba nyimbo moja au mbili, lakini unaweza ukapata zingine zinaweza zisiwe mbaya, lakini kuna nyimbo ikawa favorite yako. Kwa hiyo naamini dada yangu Imelda, ukienda kusikiza hii album katika nyimbo 15 kuna nyimbo utapata nzuri. Kama mimi kwenye hii album yangu my favorite song inaitwa Moyo. Naomba ukasikize hiyo nyimbo Moyo, usikize ujumbe na nini, then utakuja sema ah, Ommy uliniambia ile nyimbo Moyo, nimeenda kuisikiliza.
Okay.
Yeah.
Sawa. So brother.
Dada pale.
Kuna huyu dada kwanza. Nakuja kwako eh. Karibu brother.
Kwanza hongera kwa
Naomba ujitambulishe na media.
mimi naitwa Hilary natokea Global TV.
Okay, shukran. Bwana, ulizeni maswali mengine, sio lazima ya album.
Ehe.
Au unasemaje?
Na ukapiga picha na mastaa wakubwa kabisa wa timu akiwepo CR7.
Of course.
Sio wao walipiga picha na mimi.
Tungependa
Kaka unajua kaka unanichukulia poa?
Okay, sio mbaya, wakapiga picha na wewe. Tungependa kushare hiyo moment. Ilikuwaje siku mpaka CR7 akakufuata akaomba picha na wewe?
Tena nitashare hiyo video.
Ukashare vizuri kabisa.
Ya, naweza kusema kama watu wengi mashabiki wa mpira wanajua feeling ya kukutana na star ambaye umekuwa unamuona kwenye TV. Hivi vitu bwana vipo ujue. Unajua sisi tukikutanaga na watu na kufuata, oh mimi naomba kupiga picha au nini, analia au Millard Ayo jamani mimi nakukubali sana. Unaweza kuona kama ah. Lakini na wewe ukikutana na mtu unayemkubali, I say kumbe ni the same.
Kwa hiyo ulilia siku ya Ronaldo au?
Hiyo siri yangu, lakini Ronaldo anajulikana na watu hata wasiopenda mpira.
Of course.
Umeelewa?
Yeah.
For me is the number one superstar. Ama manake hata kwenye Instagram yeye ndo anaongoza kwa followers.
Ni kweli?
So you can imagine, hivi unanielewa?
Nakuelewa.
Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo ilivyotokea, na nitawaambia tu story ndogo, ni kwamba nilikutana na official photographer. Ndio maana mimi nawaheshimu nyinyi waandishi. Official photographer wa Manchester wa club anaitwa Ash.
Yeah.
Umeona kwenye safari zangu tulikutana, na bahati nilikuwa nimevaa jezi. Yeye ndo akaniona, akaniuliza kumbe shabiki wa Manchester, mimi yeye nene.
Yeah.
Mimi ndo jamaa akaniambia, akajitambulisha, bwana mimi nafanya nao kazi najua.
Okay.
Sema la kazi gani? Mbona kama mzungu anajiongeza. Na akaniambia bwana mimi am official photographer wa club.
Yeah.
Basi tuka exchange contact na akaniambia normally huaga wanaalika wasanii. Na akaniambia last time tulimwalika Davido na Burna Boy pia walikuja na nini. Kwa tunakuwa na hiyo program, basi wewe niachie email nini takucheki. Kweli kuna siku email ikaingia hapa, boom.
Uh-huh.
Ilipoingia email kaambia bwana, unatakiwa tarehe fulani na fulani utakuwa kuna hizi game utakuwa free. Nikaambiwa game za kuchagua, ndo nikachagua game ya Liverpool.
Ah, okay.
Sasa nilipochagua game ya Liverpool ndo ikatokea nikaenda. Lakini sasa kwenda kulikuwa kuna mtihani mmoja. Manchester ishafungwa game mbili. Game inayofuata na Liverpool. Jamaa akaniambia bwana, sasa hapa program imebadilika, tension imekuwa kubwa, kwa hiyo hamtapata nafasi. Na nilikuwa mimi na Joe Boy wa Nigeria na jamaa mwingine rapper wa UK anaitwa Stormzy.
Niliona ulipost, yeah.
Kwa hiyo akasema hamtapata nafasi ya kukutana na wachezaji kwa sababu hawako katika modi nzuri. Timu iko kwenye pressure. Kwanza tunacheza na Liverpool, hatujui kama tutashinda au tutafungwa. Pili, tumeshapoteza game mbili, pressure ni kubwa. Nikamwambia mnijui kama mimi Manyema. Bahati nzuri nilikuwa najuana na Eric Bailly ambaye ni mchezaji wa Manchester, hivi anacheza mkopo Marseille ya Ufaransa.
So mimi nikamcheki Eric pembeni. Umeona? Alafu nakumbuka wakati naenda Victor Wanyama akaniconnect na nani Eriksen, pia naye mchezaji wa Manchester ambaye yeye alicheza na Victor Tottenham.
Okay.
Kaambia bwana, ndugu yangu anakuja hapo, make sure unakutana naye. Kwa hiyo nikaa kama na watu wawili. Kwa hiyo wale wakati wanapiga stori zao hamkutani na wachezaji, mimi nawachora. Tulipofika siku ya mechi, mimi nikamcheki tu Eric Bailly, bwana vipi, I'm in town nini na nini. Akaniambia okay, basi twenzetu tukacheki game, alafu akaniambia kabia nafanya interview zao na nini, nikimaliza zile program ambazo wametupangia wale Manchester. Akaniambia basi ukimaliza nini tutaonana. So muda wa kutoka nikawa natoka bwana na Eric Bailly, sisi sasa sisi mastando tukawa tunaelekea sehemu yetu. Nikawa naona kina Joeboy wale.
Kwa hiyo wewe kupata ile nafasi uliyopata wewe?
Subutu. Sasa kuna time tumekaa pale, unajua hivi ushawahi kuona, si unaona kama hapo waandishi wamekaa ndo wachezaji wamekaa. Nini wanapita kina Mo Salah amenuna, afu kama hapa tumekaa, afu kama tunapiga story ile kama kawaida. Sasa moyoni moyoni afu najiuliza, moyoni mimi mwenyewe najiongelesha ni ujue wachezaji hawa. Kwa hiyo mara naona Ronaldo yule anakuja. Kwa hiyo uzuri Ronaldo pia mshikaji wake sana Eric Bailly.
Okay.
Kwa hiyo alipomwona nini akamwambia tu bwana mshikaji wangu ni msanii nini na nini na nini. Akamwambia basi fresh, what kind of artist are you? Nikamwambia I'm a singer. Akasema okay. Akasema yeah, I love Afrobeat. Nikasema da, jamaa zetu Afrobeat wamepenya kila sehemu.
Ah, noma kabisa.
Umeona bwana. Kwa hiyo hapa nikaona nikamwambia even me I sing Afrobeat.
Yeah.
Manake ungeata Bongo Flava itabidi tupambane.
Of course.
Uelewa, lakini all in all it was a very good moment, naweza kusema yeah.
Yeah. Okay. Na kuna manufaa mengine yote ambayo umeyapata kutokana na hiyo ziara yako ya Manchester United?
Yeah, kuna some connection, kuna issues zingine za kibiashara zaidi zimeweza kuchangia. Kama unajua mpira una nguvu, influence yake ni kubwa. Kwa hiyo kuna milango mingine imefunguka ambayo baadaye inaweza kuja kushare kusema bana, hii ilisababishwa na ile trip yangu ya Manchester.
Okay.
Yeah.
Watu wengi sana walikupongeza kwa jinsi ambavyo ulijitokeza siku zile na ukarekodi video ukazungumza kuhusiana na uhusiano wako wewe na baba yako mzazi.
Yeah.
Na
Badilisha tasnia ama kikabadilisha hiki kitu ambacho naenda kukiuliza kupitia album yako.
Sawa sawa.
Kumekuwa kuna mwamko wa EPs pamoja na album sana kwa Tanzania, lakini kumekuwa kuna shida moja.
Ndio.
Msanii anaweza akatoa album yenye ngoma nyingi sana but tumeshindwa kupata hit ambayo inaweza kamuuza kimataifa, na tumeweza kuona katika album nyingi sana zilizotoka, msanii anakuwa anatoa album but hakuna hit ambayo, siongelei Africa, naongelea hit ambayo inaweza ikamuuza yeye kimataifa, tofauti na wasanii wengine. Ommy kupitia albamu yake na inawezekana ikaja kuchange the fact kwamba sasa hivi tumedumaa kwenye upande huu, but pia unaweza ukatuelezea katika experience yako kwamba unahisi muziki wetu umedumaa sehemu ipi? Na swali langu la pili nimalize yote mawili,